Yo, karibu katika Movie Recap na leo hii tuko na moja kati ya mzigo ambao huyu jamaa anaamka bila kujua ni kitu gani kimetokea na anashangaa watu wanakufa kufa hovyo bila kujua je ni nini kinachosababisha watu wafe. Huu mzigo unaitwa Radius. Leo hii mzigo naanza unaonyesha jamaa kwamba alikuwa katikati ya shimo kubwa ambalo asilolijua lina nini, ila ile shimo lilikuwa jeusi. Jamaa alivyoamka hapo, alivyotoka tu nje akashangaa watu wanaanguka anguka na kufa bila kujua je ni kitu gani ambacho kinawaua na kinawasababishia wafe. Alivyotoka moja kwa moja akaelekea barabarani, akaona kuna gari linakuja, ile kulisimamisha gari tu, ghafla likamkwepa na likaenda kupata ajali pale pale. Akashangaa kuna mdada amekufa. Alivyoangalia mfukoni kwake akakuta kitambulisho chake. Jamaa anaitwa Alham. Alham ni moja kati ya jamaa ambaye ameamka bila kujua ni kitu gani kimetokea na bila kujua je ni changamoto gani imetokea. Huyu jamaa alivyoenda moja kwa moja nje akashangaa watu wote wamekufa. Kila sehemu anapoenda anakuta watu wamekufa. Akajua kwamba kuna shida labda ya hewa na akajificha mdomoni kwake ili mradi asivute hewa chafu. Akaanza kutafuta address ya kwenda nyumbani kwake na akafanikiwa kufika hadi kwake. Kufika kwake akashangaa TV kooni na kuna mdada anaripoti kwamba kuna watu wanakufa ovyo ovyo katika mji wao. Jamaa alikuwa jui je ni kitu gani ambacho kinasababisha watu wafe ovyo ovyo. Pale pale akavaa shati lake ila kwenda dirishani akakuta kuna mzee bwana anaendesha trekta. Akamwambia mzee, ingia ndani haraka, ukikaa nje utakufa muda wote. Sasa yule mzee alikuwa haelewi, akaenda kumfuata jamaa. Jamaa anamwambia ingia ndani, usinifuate mimi utakufa. Huyu mzee alikuwa haelewi chochote. Alivyokuwa anamfuata jamaa, kufika katikati yule mzee akaanguka chini akafa. Jamaa akaanza kujijua kwamba yeye ndo chanzo cha matatizo, huenda hadi watu wanakufa yeye ndo anasababisha, kwa sababu akiwa anatembea hadi ndege wanaanguka, yeye ndo tatizo. Sasa je, limekuwaje tatizo na kwa nini yeye akitembea watu wanakufa? Akaamua kuzungushia uzio katika nyumba yake ili mradi tu kukinga watu wasimsogelee karibu. Kuna mdada anaonekana anagonga gonga usiku, ghafla akasogea kwenye nyumba yake. Jamaa alivyoangalia yule mdada akashangaa, mbona mdada hafi? Akaendelea kupiga naye story. Yule mdada akaanza kumuuliza maswali mbalimbali, akashangaa ikaa karibu na huyu mdada hafi. Je, mdada ni nani? Baada ya hapo inavyoonekana kwamba huyu mdada mwenyewe naye hana kumbukumbu yoyote na hana anachokijua yeye mwenyewe, ni mtu ambaye anaonekana ameamka katika ile sehemu ile ile jamaa alipopata ajali. Sasa je, huyu mdada anaitwa nani? Moja kwa moja akachukua na akafika hadi ile sehemu, wakashangaa kukuta kuna sehemu moja nyeusi sana, na hii wote walivyopata fahamu wakashangaa wameamka kutokea hii sehemu na bila kujua kwa nini wametokea hii sehemu na wao ni wakina nani. Sasa baada ya kujijajijaji sana na kutopata majibu, ghafla likatokea gari la polisi. Polisi akatokea kauliza, nyie ni kina nani? Mbona mmesimama katikati ya barabara? Jamaa anazidi kuongea, yule mdada akaondoka kwa hasira. Alivyoondoka tu kwa hasira, huku polisi akaanguka chini na akafa pale pale. Sasa huyu mdada akaanza kujua kwamba huyu jamaa akiwa mbali na mtu, yani akiwa mbali na yeye, basi mtu yoyote au kiumbe chochote kitachokuwa karibu naye kitakufa. Na huyu jamaa akaanza kumsimulia mdada, akamwambia, mimi bwana, nikiwa mbali na wewe kiumbe chochote kinakufa. Nimeshangaa kwamba wewe ni mtu ambaye nikiwa na wewe karibu hakuna kiumbe kinakufa. Yule mdada akajaribu akasema, wewe jamaa unanidanganya. Yule mdada alivyoenda mbali tu akashangaa kwamba mbuzi aliyokuwepo alikufa pale pale. Sasa hapa tunaonyeshwa mchezo kwamba Alham pamoja na huyu mdada ambaye anaitwa Rosie ni watu ambao wanaonekana wakiwa karibu hakuna jambo baya lolote linalotokea. Sasa Alham aliamua kwenda moja kwa moja hospitali, wakaenda kumfanyia T-scan kumwangalia kwamba kama ana changamoto yoyote. Kuangalia huyu jamaa alikuwa hana changamoto yoyote. Je, ni kitu gani ambacho kinasababisha yeye akiwa karibu na mtu anakufa? Bado hatujui ni kitu gani na kwa nini akiwa karibu na huyu mdada hakuna mtu yoyote anakufa, na hata akiwa karibu na wao hawafi, basi hakuna tunachokijua. Ghafla akatokea polisi katika ile hospitali. Kumbuka polisi wanajua kwamba huyu jamaa yeye ndo anaua watu, kumbe huyu jamaa haui mtu yoyote, ila tu kwamba yeye akiwa karibu tu na mtu moja kwa moja ufa. Basi wakaanza kuwakimbia polisi, na waliokimbia polisi limradi tu wasio wakatenganishwa, na wakitenganishwa basi polisi wanaweza wote wakafa. Katika harakati za kuwakimbia polisi walifanikiwa na wakaamua kupitia mlango wa nje, wakafanikiwa kutoka nje kabisa na wakakumbatiana, wakawa wamewakimbia polisi. Walichukua gari na moja kwa moja wakaamua elekee katika nyumba ya boyfriend wake na Rose, yani mdada boyfriend wake, waliamua elekee katika nyumba yake ili kuangalia je ni kitu gani ambacho kinasababisha na utaratibu gani. Basi wakapanda gari moja kwa moja wakaenda hadi kwa boyfriend wake Rose ambaye anaitwa Sam. Sasa boyfriend wake Rose alivyoona akajua kwamba ni mchezo wanacheza, hawa wawili ni wapenzi. Ila Rose akamwambia, mimi huyu jamaa simjui na sio mpenzi wangu, nimekuja kwako ili kutafuta msaada kwa sababu jamaa akikaa mbali na mimi basi viumbe vinakufa. Boyfriend wake Rose hakuamini akasema ah, aina aliona kama wanamchezea mchezo. Kwa mawazo unajua mwanaume tena wivu. Boyfriend wake Rose akaanza kuwa na wivu mkubwa akiamini kwamba mpenzi wake anamchiti na huyu jamaa, kumbe amchiti kwa lolote ila tu ni matatizo ambayo yametokea. Sasa boyfriend wake Rose alivyoona wako pamoja akapata wivu, akaamua kuwapigia polisi ili aje kumkamata huyu jamaa kwa sababu polisi wanajua huyu jamaa yeye ni muuaji. Baada ya kuwapigia polisi, polisi walifika kwa wakati. Walipofika tu wakamkamata moja kwa moja yule jamaa, na Rose alikuwa anaogopa sana kwa sababu anajua huyu jamaa akikaa mbali na yeye basi watu wote ufa. Ila boyfriend Wake alikuwa amini. Ile jamaa anatolewa nje tu, watu wote walikufa, yani watu wote walianguka pale pale kufa, hadi yule jamaa akaanza kushangaa, na hapo akaamini kwamba hawa wawili wanatakiwa wakae pamoja muda wote. Kwa hiyo boyfriend wake Rose Sam akaamua waache waende pamoja wakatafuta ukweli, je, ni kitu gani ambacho kimetokea na kimewasababishia hivi. Sasa wakafika eneo la tukio, na ile eneo la tukio kumbe wawili wote walipata ajali, na walipopata ajali walipigwa na shoti hapa. Walivyopigwa na shoti gari lao lilianguka chini. Je, ni nini kimetokea? Na hapa tunaonyeshwa kwamba kuna ukweli uliojificha. Baada ya Rose kufika katika nyumba ya jamaa, Rose akaanza kupekua vitabu vitabu na kuangalia. Rose akaja kubaini kwamba huyu jamaa alikuwa ni muuaji mbaya sana. Yani huyu jamaa alimuua mdogo wake Rose ambaye anaitwa Lily. Baada ya kumuua mdogo wake Rose anaitwa Lily, Rose akaamua kwenda kutafuta ukweli. Alivyoenda kutafuta ukweli, huyu jamaa naye akamteka Rose, na kumbe huyu jamaa alikuwa anaelekea kwenda kumuua Rose, na kama Mungu, yani kama bahati ikatokea, radi ikawapiga pale, ilivyowapiga ndio ikasababisha Rose asiuawe na vivyo akatenganishwa. Unaambiwa jamaa alikuwa amemfunga Rose na alikuwa anaenda kumtupia ziwani, ila ghafla radi kutoka kwa Mungu ilivyopiga ile sehemu ndo jambo la ajabu likatokea, kiasi kwamba Rose ndo hadi leo tunamuona yuko hai, ila bila hivyo kumbe Rose angekuwa amekufa. Huyu jamaa alikuwa ni mtu wa hatari sana, na huyu mtu alikuwa ni muuaji zaidi. Sasa baada ya kujua ukweli, wanataka watoke nje tu, ghafla kuna watu walikuwa wamewavamia pale na wakataka wawamalize na wakawapola kila kitu. Rose si anajua ukweli, huyu jamaa akikaa mbali na yeye basi watu hufa. Rose akatoroka pale pale akaamua kukimbia. Alikimbia mbali mno, alivyokimbia tu jamaa wote walienda chini. Kumbe ulikuwa ni mpango na triki ya Rose. Kumbe Rose alikuwa amefanya hivi ili mradi kujitetea. Ile anakimbia Rose tu, jamaa akampiga risasi ya mguu. Jamaa akakimbia haraka kumwokoa Rose, yule jamaa akaanguka chini na kufa pale pale. Akamchukua Rose moja kwa moja akampeleka hospitali. Hospitali manesi akamchukua haraka haraka Rose ili kuokoa uhai wa Rose. Jamaa yeye baada ya kujua ukweli akaamua kujimaliza kujipiga risasi ya kichwa, kwa sababu alijua kila kitu amesababisha yeye, na yeye ni mtu hatari zaidi, na hata akikaa mbali atazidi kuua watu tu. Na huu ndio mwisho wa mkasa wetu ambao unaitwa Radius. Full movie inaitwa Radius.